الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. يقول الله سبحانه وتعالى: واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجرا عظيما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika Uislamu, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, natambueni ya kwamba wake zenu na watoto wenu ni fitna kwenu, na kutokana na hao hao basi Mwenyezi Mungu ana ujira mkubwa sana. Ndugu zangu, tupo katika mwezi ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumchukue bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kama baba wa familia. Tumchukue mtume tumweke kama ndiyo kioo chetu cha malezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema watoto wetu ni mtihani kwetu, na mtihani unajulikana. Mtihani kuna kufaulu na mtihani kuna kushindwa. Sasa watoto tumepewa ni mtihani kwetu. Ikiwa tutawapa malezi ambayo yatawafanya kuwa ni watu wema, tutakuwa tumefaulu. Na ikiwa tutawalea malezi ambayo wanakwenda na globalization tukafeli, basi tutakuwa tumepata hasara duniani na akhera. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya nyingine anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhu, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto zenu na watoto wenu kuna maadui, basi kuweni na tahadhari. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye aliyekuruzuku yule mtoto uliye naye, lakini anakuambia huyo ni adui, chukua tahadhari. Na hii si jambo la kubahatisha wala la kutafuta, limo ndani ya Qur'ani tukufu kwamba mwanao ndio adui yako namba moja. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema hivi? Neema ya mtoto Ni kubwa, lakini pia mtihani wake pia nao ni mkubwa. Tunawalea watoto wetu tunavyoona sisi ni sawa. Tunasaidiwa malezi na television, tunasaidiwa malezi na jamii ambazo zimeharibika, na tunatamani tupate watoto wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika principle zake za malezi, unapompata mwanao, mtoto wako, anasema laibuhu saba, cheza naye miaka 7. Ile michezo ya kumpa akili, michezo ya kumfahamisha, michezo ya kumjulisha nani Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii sisi unakuta baba anapomwambia mwanaye mambo, akifanya poa anaona safi sana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufundisha michezo hiyo. Kafundisha ni namna gani umfanye mwanao amjue Mwenyezi Mungu. Mwanao aanze kulitaja jina la Mwenyezi Mungu katika maneno yake ya mwanzo. Nani anahangaika na mwanaye kumtamkisha Allahu Akbar? Tunawatamkisha maneno si hayo. Unaona raha sana akisema maneno ya mtaani, huoni kama anapoteza maneno ya maana. Hapa ndipo mwanzo tunapoanza kufail. Mtoto anajua sana mambo ya uswahilini kuliko anavyomjua kujua maneno ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo Mtume anasema adibuhu saba, mfunze adabu miaka 7. Hapa ndipo mahala ambapo ni muhimu sana kwa maisha yake, muhimu sana kwa maisha yake hapa mtoto kuanzia miaka 7 mpaka miaka 14. Mtume anasema adibuhu saba, mfunze adabu miaka 7. Hapa ndio anapotakiwa mtoto kupata elimu, kumjua Mwenyezi Mungu, kufundishwa kuswali na kadha na kadha na kadha, kumuweka mtoto awe ni mtoto wa Kiislamu kwa maana ya mtoto wa Kiislamu. Lakini leo hii tunakuja misikitini tunawaacha watoto wetu nyuma, wana miaka 7, 8, 9, 10, unamuona bado hajui hata moja. Unampeleka nursery school hajui kumtaja Mwenyezi Mungu. Unaona raha sana akizungumza Kiingereza, unaona raha sana, unamuona ndio mstaarabu, anajifunza ustaarabu. Na hili swala, ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo tulipofeli. Hapa ndipo Waislamu tulipofeli, kwa sababu tumefika mahala tukasema hapana, tujenge na shule zetu sasa, tuwalee watoto wetu kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Lakini ukiangalia watoto wanaosoma katika shule za Kiislamu na watoto wanaosoma katika shule ambazo si za Kiislamu, tabia zao zinalingana. Kwa hivyo tumejikusanya tukatupa mamilioni ili tupate faida, na faida haijapatikana, kwa sababu Muislamu unamlea, analelewa katika Uislamu ili aje kuwa ni mtu bora, analelewa katika malezi ya Kiislamu ili aje kuwa ni mama bora, analelewa katika malezi ya Kiislamu ili aje kuwa ni mtoto mwema. Lakini yote haya yanashindwa kupatikana ndani ya shule za Kiislamu. Wapi Waislamu tulipokosea? Hakuna mahala ambapo tunasema tunawaandaa walimu ambao watakuja kufundisha katika shule zetu za Kiislamu, kwamba hawa wameandaliwa, hawa wamewekwa tayari kwa ajili ya kuitekeleza ile tarbiyatul islamiyatu sahihi, kwamba hawa sasa ndio watakuwa wana uzoefu na ujuzi kwa ajili ya malezi ya Kiislamu yaliyokuwa sahihi. Hatuna mahala pa kuandaa.
Watoto wetu wawalee wakati hatujawaandaa kulea watoto wetu. Matokeo yake watoto wanaotoka katika shule za Kiislamu ndio wale wale good for nothing. Mtoto anajua kusoma, anajua kuzungumza Kiingereza, anajua hiki, anajua baadhi ya mambo ya dini, lakini kuichukua dini kuiweka ndani ya matendo yake hakuna. Kuichukua dini akaiweka katika maisha yake haiwezekani. Ndio wale wale wanaotoka katika shule ambazo si za Kiislamu, unamkuta ni msomi mzuri na nini, lakini hajaandaliwa kuwa ni mama, hajaandaliwa kuwa ni mtoto mwema. Amesomeshwa na elimu, hana kingine zaidi ya elimu, tabia chafu kila kitu. Na katika shule za Kiislamu tunatoa watoto wa design hiyo hiyo.